ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu katika imani, kwa jina naitwa Ustaz Shamte Khamis. Ni ustaz au ni mwalimu wa Madrasat Rahmat Islamia iliyopo hapa Igogo, Mwanza, Tanzania.
Sawa. Wewe ni mwalimu katika msikiti huu, lakini pia unasikia msikiti unakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa madrasa. Mwalimu, unazungumziaje hali hii na wanafunzi wanasoma soma vipi hapa?
Ni kweli changamoto ni kubwa ya hiyo madrasa kwa sababu wanafunzi tunao wengi, lakini wanasomea ndani ya msikiti, na kama mnavyoona mazingira ya msikiti, wakati mwingine ukuta unachakaa au unachafuka au unaporomoka kiasi kutokana na fujo za watoto. Lakini changamoto kubwa zaidi kwamba msikitini ni sehemu ya ibada ya kuswali hasa hasa. Sasa inapofika muda wa swala, watoto inakuwa mtihani. Sunna, watu wanataka kuswali sunna, watoto huko wanataka kusoma. Kwa hiyo walillahi alhamdu, watoto wana juhudi ya kusoma, lakini changamoto hiyo ya madrasa ndiyo inakuwa ni changamoto kubwa, na eneo tunalo la kutengenezea madrasa, na wanafunzi walishaanza kuletaleta mawe mawe kidogo kwa ajili ya kuanza ujenzi, lakini bado kabisa, kwa sababu nguvu ya wanafunzi ni ndogo na ujenzi unahitaji mambo mengi. Kwa hiyo biidhnillah, kwa yoyote atakayeguswa na changamoto hii, basi inshallah tunaomba vifaa vya ujenzi kwa lolote kwa nalo, aidha una pesa au una vifaa kazi au una fundi, basi inshallah sisi tunavipokea. Uje uonane na uongozi, basi inshallah eneo lipo, na ukitaka kuleta chochote kile kinachohusiana na mambo ya ujenzi, sio lazima pesa, lakini kinachohusiana na mambo ya ujenzi, nguvu mali, nguvu kazi, basi inshallah tunavipokea.
Watoto wa madrasa wapo watoto wangapi jumla?
Watoto wa madrasa kwa sasa hivi wako 80, na hii ilikuwa wamepungua kidogo kutokana na wengine wamemaliza shule ya sekondari wameenda sehemu tofauti tofauti. Wengine ndio hivyo utoro utoro, lakini mpaka sasa hivi wako 80 ambao hao ndio
Na wote unawafundishia ndani ya msikiti huu?
wako constant, na wote tunafundishia ndani ya msikiti.
Changamoto ziko wapi hasa pindi wanapokuwa wanasomea katika msikiti ukiwa kama mwalimu, kwa sababu tunajua mbali na uharibifu wa ukuta wa msikiti, lakini labda hata na mazulia, changamoto hasa zingine labda unahisi ni nini hasa ambacho kinaweza kikakusukuma hasa kuweza kuomba msaada wa kujengewa madrasa katika msikiti huu?
Ukiacha hivyo tulivyosema, changamoto nyingine inayokuwa ni usumbufu kwa wanafunzi dhidi ya wale watu wanaokuja kufanya ibada, kwa sababu utakuta mtu mwingine anataka kuswali sunna na huku wanafunzi wanaendelea na kusoma, kwa hiyo anashindwa kuswali sunna. Au hata kama ukatenga sehemu ya kuswali, unakuta yule mtu labda mwingine hajiamini na swala yake. Wanafunzi wanajua, na kama wanavyojua kawaida wanafunzi, yule mtu anaweza akaswali akakosea, wanafunzi wakacheka, wakicheka wanamtoa yule mtu kwenye swala. Kwa hiyo hiyo inakuwa na shida. Vile vile muda wa swala unakuwa unachengana kidogo, huku spidi ya kusoma inakuwa imeendelea, muda wa swala unakuwa saa nyingine ushapita. Kwa hiyo vile vile ni changamoto, lakini tunapokuwa na darasa basi inakuwa tuna maintain kwamba tunajua huu muda wa swala, basi huku watu wanaswali wanakuwa na uhuru wa kufanya ibada ya kuswali.
Ni kwa muda gani labda toka ameanza kusomea katika msikiti huu?
Sasa hivi wana mwaka wa pili takriban na kama na nusu hivi.
Mshawahi kukutana labda na watu wowote labda kuweza kuzungumza nao kuhusiana na swala hili kuweza kuhakikisha mnapata msaada?
Wadau mbalimbali tulijaribu kuwashirikisha, lakini wengine walitoa ahadi, wengine ndio hivyo wametoa mchango midogo midogo, lakini bado haijakidhi.
Sawa. Mbali kwenye eneo lililopo sasa, mnakadiria labda kujenga madrasa ya vyumba vingapi?
Eneo lililopo tunakadiria kujenga madrasa ya vyumba viwili.
Mpaka vitatu vinatoka, kwa sababu mtaona eneo hapa, mtaoneshwa eneo lilivyo. Kwa hiyo tutakavyokuwa na mtaalamu wa kutengeneza wana, kwa sababu tulikuwa tuna plani ya kutengeneza madrasa labda na nyumba ya ustazi, ili iwe wepesi katika kufanya swala zima la ibada ya kufundisha.
Sawa. Unawaambia nini sasa waumini wa dini ya Kiislamu ambao wanakutazama kwa sasa ili kuweza kuhakikisha mnaondokana na changamoto hii?
Waumini wa dini ya Kiislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu ambao wanaguswa kutokana na swala hili la kuelimisha watoto ili kuwatoa katika ujahili, kuwapeleka katika kutambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tunachowaomba michango yao ya hali na mali. Kama ataweza kujitokeza mmoja akasema mimi nitajenga, basi inshallah aonane na msikiti. Sisi hatuna shida na sisi hatutaki pesa iwe mkononi. Sio lazima utuletee bwana pesa hii, wewe andaa pesa yako, andaa fundi wako, njoo hapa onana na uongozi, basi eneo tutakuonesha, basi tutakwambia labda tunahitaji na hivi na hivi, na wewe utatoa ushauri wako, bwana hapa tunaomba tujenge hivi na hivi. Basi tunachotaka ni madrasa isimame inshallah biiznillah, na nyumba ya ustazi ikiwepo pembeni, basi itakuwa kheri zaidi.
Labda wazazi wa wanafunzi hao mshawahi kuzungumza nao ili kuweza kuondokana na changamoto hii, kwa sababu wao pia ni walengwa zaidi?
Kiukweli wazazi tumezungumza nao na tumejaribu kuwashirikisha hili, lakini bado mwitikio upo mdogo kwa upande wa wazazi, ingawa wanaonesha juhudi yao, kwa sababu kuna wengine kidogo utaona kuna mawe mawe hapo. Kuna mmoja mzazi mmoja alileta mawe kidogo hapo, lakini bado mwitikio mdogo sana. Lakini watoto wanapenda kusoma na wanasoma sasa, lakini mwitikio wa wazazi unakuwa ni shida kiasi fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila atakayependa kheri hii, basi inshallah hiyo ni sadaqatul jaria, maana yake itakusaidia wewe hapa duniani na maisha ya kesho huko akhera inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.